Alama ya kuakifisha kuna nukta mkato. Pia huitwa nini? Semikoloni. Inatumiwa kutenganisha maneno katika sentensi ambapo kuna orodha. Kwa mfano unasema watalii hupenda kuzuru nchi ya Kenya ili kuwaona wanyamapori kama. Kabla hujaanza kuorodhesha unaweka nukta mkato, unaweka simba, koma, nyati, koma, swara, koma, chui, koma, kifaru, koma, tumbili na wengineo. Pia kumbuka koma, pia kutenga orodha. Katika kipumuo si kuna kutenga orodha? Usisahau. Pili, kuna kuunganisha mawazo mawili tofauti katika sentensi ambapo sehemu ya pili ni ufafanuzi wa kwanza. Haya, mwanafunzi yule anasoma, unaweka nukta mkato. Aha. Anasoma kwa vile anataka kujijengea mustakabali wake. Kwa hivyo sehemu ya pili ya hii sentensi inafafanua nini? Sehemu ile ya kwanza kuhusu yule mwanafunzi ambaye anasoma. Haya, sentensi nyingine. Samahani. Pia semikoloni hutumiwa kutenganisha vishazi huru viwili katika sentensi. Hiyo usijue kwanza, si ni sawa? Nisema vishazi nitakufunza kidato cha tatu. Semikoloni huitwaje kwa Kiingereza? Semicolon ndio inaitwa nukta mkato. Sana kwenye mtihani hutapata semikoloni. Watakuandikia nukta, uandike matumizi ya nukta mkato. Utaandika pale kutenganisha orodha, kutenganisha maneno katika sentensi ambapo kuna orodha. Alafu pili utasema kuunganisha mawazo mawili ambapo sentensi, sehemu ya kwanza ya sentensi inafafanuliwa na ile sehemu ya pili. Kisha nne, kuna nukta pacha inaitwa koloni, si ni colon? Kwanza ni kutenganisha saa na dakika. Kwa hivyo hapo tumeambiwa ni saa ngapi hapo? Saa 2:30 asubuhi. Pili, kuonyesha mafungu ya Biblia au msahafu. Kwa hivyo hapo tunaambiwa ni, unaambiwa ufungulie nini? Haya, Mathayo. Hapana, mtu asemi hivyo.
Mathayo mlango wa kwanza.
Mstari wa Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 18, si ndio? Kwa hivyo mafungu ya Biblia. Pia msahafu ama wangesema tu Koran, lakini hawajatoa mfano pale. Haya, pia kutenga mada kuu na mada ndogo. Kama sasa tunasoma kuhusu uakifishaji, si umeona? Unaweka koloni, alama za, lakini sisi tunasoma nini sasa hivi? Uakifishaji tunaweka koloni nukta pacha, si ni sawa? Nukta pacha. Mbona uangalie kitabu umelalia dawati Stanley? Mtihani unakuja, si umeambiwa mtihani unafanya? Si wiki ijayo, hiyo nyingine, kabla wazazi hawajakuja utafanya mtihani. Na mtihani huo tutaufanya kisha tusahihishe. Ukisahihishiwa na walimu ndio wazazi wakija wanakuonyesha umefika hapa. Kwa hivyo anza kusoma. Pia kutenga maneno ya msemaji katika tamthilia au mahojiano dialojia. Unaona yule ambaye anasema maneno au muhusika na maneno ambayo anasema unatenganisha pale kwa kutumia koloni. Katika tamthilia tutasoma tamthilia ya Bembea ya Maisha, au kuna tamthilia nyingine ilikuwa inaitwa Mstahiki Meya. Kulikuwa hapana, Chozi la Heri ilikuwa riwaya. Hapo kabla kulikuwa na tamthilia nyingine hapo awali. Sijui kwa nini sasa, Kigogo, vizuri. Kigogo. Kwa hivyo unaona pale umetangani, au katika dialojia mazungumzo au mahojiano ni wakati unaulizwa maswali ndio uweze kufanya nini? Kujibu. Kwa hivyo pale kuna soma pale, soma tamthilia pale. Ashua, la, huwezi, Majoka, siwezi nini, naweza. Hii ni tamthilia ya Mstahiki Meya.
Meya hapa alikuwa nani? Alikuwa hapana, hii ni kigogo. Si ni sawa? Hii ni kigogo, vizuri. Kisha tano, nukta pacha hutumika katika kuandika anwani katika barua rasmi. Unatenganisha mintarafu na kile unaandikia barua. Ombi la kazi ya walimu. Ombi la kazi, unataka kazi gani? Na unapigia mstari. Kuna kazi unataka kufanya, si lazima ufanye ualimu. Kuna kazi zingine zinaleta mtaji wa juu zaidi. Unataka engineer? Kuna zingine ile ya juu kabisa. Ndio maana nawaambia mfanye somo la kompyuta, kwa sababu watu wale wanalipwa zaidi sasa ni mambo ya tarakilishi. Wale wanalipwa zaidi, si ndio? Na si lazima waende chuo kikuu, wanaenda tu mara moja wanaanza kulipwa. Wengine wanaenda chuo kikuu kwanza ndio wanakuwa na fedha zaidi. Pia kuandika tawasifu kazi, si unaona pale? Kuna kuwa na tawasifu kazi ni ile unaita kwa Kiingereza curriculum nini? Vitae. Hujafika huko kwa kuandika. Wakati unaenda kuomba kazi, lazima uwe na tawasifu kazi. Ukienda mahali ndio uweze kuajiriwa, lazima uwe nayo. Unasikia tu akisema CV ndio hiyo. Kwa hivyo wakati unaandika tawasifu kazi, ukitenga maelezo ya kibinafsi pale, jina lako Juma Mrisho, wana we ni mume, mimi nitasema mimi ni mke. Kuzaliwa anasema ni Machi tarehe 20 mwaka 1978. Nambari ya kitambulisho ni ngapi? 12131298. Sasa unatenga pale kwa kutumia nini? Koloni. Pia kuandika ufafanuzi wa kauli, umeandikwa pale majambazi walikuwa na nia moja tu. Unaweka koloni, kupora pesa. Kwa hivyo ni kutoa ufafanuzi. Pia katika kuandika barua pepe kutoka kwa Fatuma Mlachake@yahoo.com, kwa nani? Kwa patrickmandila@gmail.com. Mada ni nini? Ualishi. Katika kuandika barua pepe unafanya hivyo au kipepesi. Na mwisho katika kuandika nini? Ratiba, ili kutenga sana tukio. Pale tunaambiwa ni saa ngapi? Hadi saa tuna 15 asubuhi na robo. Rais kuwasili wapi? Uwanjani. Kisha saa 3:15 hadi, si ni sawa? Haya, pia kuna kiulizi. Pia huitwa kiulizo. Kiulizo kwanza hutumika mwishoni mwa sentensi kuonyesha ni swali. Kwa nini sisi huwaleta watoto shuleni? Unaweka nini? Kiulizi, si ndio? Kwa nini mwalimu hatuendi kula? Unaweka nini? Kiulizi mwisho. Pia hutumiwa mwishoni mwa neno au kauli ambayo inatiliwa shaka. Iwapo una shaka kuhusu kauli hiyo unaweka. Unasema kwamba padre ndiye aliyempachika mimba mkewe Suleimani? Abdi alisema. Si unatilia shaka? Mambo haya yanafanyika. Hutumika katika maswali ambayo hukusudiwa kuvuta hisia za mtu mwingine. Wasichana ndio waliong'ara katika matokeo ya mtihani wa kitaifa wa mwaka huu, sivyo? Kwa hivyo unataka kujua hisia za mtu mwingine. Na mwisho katika maswali ya balagha. Maswali ya balagha ni yale ambayo yanahitaji nini? Majibu. Unapewa tu kusidi. Mtu akija hapa aseme mnasoma Kiswahili, na wewe unaanza kumwangalia tu, unamwambia ndio. Uposi kujibu, anasisitiza tu. Au mtu anakupata unafua, anakuuliza unafua nguo, unamwambia hapana, nacheza. Umekasirika. Na ni swali la balagha, anasisitiza tu kile unafanya nini? Balagha. Ni balagha. Huyu alikufunza hivyo, we anatamka vibaya. Kuna wengine sema balha. Hapana. Balagha. Ni balagha. Ile ga haitamkiki, ni balagha. Hata lugha ile ga inapaswa kusema lugha. Lugha. Rais mstaafu Obama anaweza kuwania ubunge hapa Kenya?